We semeni kuchezwa. Na vile tumekuwa huku emotional battalion sijui what. Kumbe Bahati yeye alikuwa anatoa ngoma. Lakini Bahati anajua kucheza na akili za Wakenya bana. Saa hii wimbo yake My Friend inaelekea half a million na ameiachilia 4 hours ago. Inaelekea half a million. Bahati na vile alifanyia huyo mama shopping mpaka wakafanya DNA, kumbe ilikuwa kiki tu. Hey. Na sasa Bahati akidanganya aende aongane hizo results zikuwe positive, kutaenda aje? Eh? Bahati, by the way, Bahati, for me I congratulate him. We, anajua kucheza na akili za Wakenya. But anyway, juu mimi naona ametoa wimbo, kama ilikuwa kiki, it's okay. Na kama haikukuwa kiki, hata kama hizo results zitatoka negative, mimi namuombea tu asaidie huyo mama. Kama huyo mama kama haikukuwa kiki na kama zitatoka zikiwa positive, amsaidie tu. Juu huyo mama niliona anakaa tu umaskini, ako na watoto. Hai, anafanya kazi ya nyumba. Hai, mpaka mimi mwenyewe nikamhurumia haki. So, mimi sina mengi lakini niko hapa tu. Niko hapa tu nikijihurumia, nikigoja results. Unajua sasa results zitatoka after 14 days. Zilikuwa zitoke after 14 days. So that is 2 weeks time. In 2 weeks time tutakuwa na results. Sijui Bahati alitudanganya ama ni ukweli ama this mama was paid akuja afanye vipindi. Me I know of content creators wenye huwa wanadanganya watu. Si hata nyinyi mnawajua. Unapata ma journalist, ma content creator wanaenda wanalipa Wakenya wakuja waseme uongo. Ati sasa utasema vile wewe umekuwa mwizi, vile umekuwa malaya wa Koinange, vile umeua watu, vile bla bla bla. Na ni vitu za uongo. Naona huyo mtu analipwa, and that's why mimi sipendi mambo na kiki. Juu at the end of the day inakujanga kukuaffect. But by the way, hii story ya Bahati Kenya, mimi sitasema ni kiki ama ni ukweli ama ni nini. Inakaa tu 50-50. This is a 50-50 game. Jue, hey, Bahati Kenya. Na by the way, Diana na yeye watu wanasema amenyamaza, sijui haonekani, but sahii nimeanza kumuonaona. Lakini watu wanakuanga na stories za jaba. Nimeona wengine wakisema ati Bahati Kenya ni kama alikuwa amedivorce Diana, mara Diana ni kama ako na mimba. Vitu mingi na ni vitu tu za uongo. So, wewe kama mtazamaji wa The Ivano TV, what do you think? Ilikuwa story ya jaba ama ni ukweli ama inakuaje? Hebu tuambiane hapa kwa comment section. Unajua hii story ilitokea na after kutokea watu wakanyamaza. So imekuja tena kupop up after 4 months. We? Mama amelia, amesema Bahati ni mtoto wangu. Bahati mimi nilimpeleka chuo. Lakini hii story inakaa ni kama unaona sasa ule mama mwenye Bahati anasema alimzika. Ni kama huyu mama wa Kakamega alizaa Bahati. Alafu after kuzaa Bahati akampeleka children home. Alafu sasa huyu mama mwenye alizikwa ndio alikuja akatoa maybe akaadopt Bahati hapo kwa children home. That's what I'm thinking. Sijui wewe maoni yako ni gani? Na kama ni uongo pia, kama ni uongo kabisa na sio kiki, Bahati, what I can tell you, wekea hata huyu mama biashara na Mungu atakubariki.
Unajua sasa kumfanyia shopping hakutamsaidia. Juu atakula hiyo shopping itaisha, na at the end of the day, si ulisikia akikwambia amepeleka Cynthia shuleni, sijui what, bado ako na watoto wengine. So mtu, mimi nasemanga mtu akikuitisha samaki, usimpee samaki, muonyeshe jinsi ya kuvua samaki, ama ni aje? At least atakuwa amemuokoa hata kama sio mama yake, hata kama it will happen not her real mother biological. Lakini ikihappen na kuwe biological mother. Na sasa ikihappen ikuwe biological mother, hawa watoto wengine wataenda wapi? Sasa Bahati atawachukua na hao watoto wengine. Nilisikia akiuliza, so I have some sisters, brothers and I don't know. Bahati yeye anajua mamake alishakufa. Naitwa reincarnate. Eish! Bahati mtoto wa mama. Bahati mtoto wa Diana. Hey. So, wacheni tugoje, we are still counting the days. Tuone vile mambo itakuwa ama namna gani. Lakini endeni pale tu mumusupport, ametoa ngoma. Sasa watu wanasema ilikuwa kiki. Ametoa ngoma akiwa na Diana Bahati wake. Wenye walikuwa wanasema oh, Diana amepotea. Oh, sijui bla bla. Diana hajapotea, wametoa wimbo. Maybe walikuwa wamejificha hivyo ndio wakitoa wimbo iende viral. But me, I just love how Bahati Kenya is wise. Vile anajua kucheza na akili za watu. Me, I can't blame him ati niseme oh, alitucheza sijui nini. By the way, inaendanga tu hivyo. Afadhali yeye. Afadhali yeye by the way. So huyo mama anafanyanga kazi pale Kibera. Anafanyanga Kibera ama anafanyanga wapi? Anafanyanga tu kazi ya nyumba, ako na watoto wakubwa watatu wenye anawalipia school fees. Yaani she's catering for everything. Like this mother ni kama hajaolewa. Ni kama alizalishwa tu na akawachanishwa na bwanake. So let us pray for her. Tukia kama alijitokeza, maybe ni wakati wa Mungu ulifika akajitokeleza. Kuna watu nilikuwa nasikia wakiuliza, oh, na vile Bahati ameandika barua mingi, kwani hakuwa anaona hata moja? So you never know. So watu wangu, acheni tumalizie hapo. See you in the next video. Comment hapo maoni yako ni gani.